Rais wa China Xi Jinping amefichua silaha nzito, makombora ya balestiki na ndege kubwa zisizo na rubani za chini ya maji katika gwaride kubwa la kijeshi la miaka 80 tangu nchi hiyo ilipoishinda Japan katika vita vya pili vya dunia. Vladimir Putin wa Urusi na Kim Jong-un wa Korea Kaskazini wamejiunga na Rais Xi pamoja na wakuu wengine wa nchi na viongozi wawili wa Magharibi. Viongozi hao watatu, yaani Xi, Putin na Kim, wamekutana pamoja kwa mara ya kwanza wakiwa kama ndio taswira muhimu katika tamasha hilo. Katika mazungumzo ya kando ya nje ya mkutano, Kim amemwambia Putin kuwa ni wajibu wa kindugu wa Korea Kaskazini kuisaidia Urusi. Wakati huo huo, Rais wa Marekani Donald Trump, ambaye hakuwepo kwenye gwaride hilo, amemkashifu Rais Xi Jinping kwenye mitandao ya kijamii. Tafadhali mpe salamu zangu za dhati Vladimir Putin na Kim Jong-un mnapopanga njama dhidi ya Marekani. Mkutano huo uliohudhuriwa na viongozi hao watatu ni kama unatuma ujumbe wa wazi kwa Trump, hali inayowanyima usingizi mataifa mengi ya Magharibi. Katika gwaride hilo inaonekana kuwa Kim Jong-un, rais wa Korea Kaskazini, hakuleta maafisa wakuu wa kijeshi kuhudhuria gwaride hilo la kijeshi la China, hali inayoonyesha tofauti na gwaride alilowahi kuhudhuria nchini Urusi mwaka 2023. Orodha ya wajumbe waliowasili kwenye gwaride hilo bado inatia mashaka, kwani kutokana na picha zilizopigwa inaonyesha kuwa hakuna maafisa wa kijeshi au maafisa wa ulinzi wanaonekana mjini Beijing. Hivyo kuonyesha wazi kuwa Kim aligoma kupeleka wanajeshi wake kwa ajili ya gwaride hilo. Hii ni kutokana na ushahidi uliotolewa na shirika la habari la serikali ya Korea Kaskazini KCNA. Kando na binti yake Juae na dada yake Yo Jong na Jo Yong-won ambaye ni katibu wa chama wa masuala ya kijamii ndiye aliyeonekana. Katibu huyo ameonekana kuwa msaidizi wa karibu wa Kim kwa kuwa mjumbe pekee aliyeidhinishwa na Umoja wa Mataifa katika gwaride hilo. Kim amekuwa kiongozi wa kwanza wa Korea Kaskazini kuhudhuria gwaride la kijeshi la China kwa zaidi ya miongo sita, lakini huenda haimaanishi China itajitolea kwa ushirikiano wowote wa kijeshi na Korea Kaskazini. Urusi katika vita vyake vya Ukraine inashirikiana kwa uwazi kijeshi na Korea Kaskazini, lakini China mara zote wameonekana kujiweka mbali na mipango hiyo. Kujiweka mbali kwa China katika kusaidia Urusi kumeruhusu taifa hilo kuisaidia Urusi katika kufanya uwiano wa kisiasa na kidiplomasia, lakini inajiweka mbali na ushirikiano wowote wa kijeshi, amesema Profesa Lim Eun-chul wa Taasisi ya Mashariki ya Mbali ya Chuo Kikuu cha Kyungnam. China inataka kujionyesha kuwa sio sehemu ya mhimili mpya wa kijeshi wa vita baridi ya Urusi, ameongeza Profesa Lim. Hii ni Msasa Media, endelea kutufuatilia Msasa kisasa zaidi.